Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea kujibu maswali ambayo yametufikia. Swali tulilonalo sasa hivi ni swali linalohusiana na ndugu yetu, hakutaja jina. Yeye anasema sisi tuko ndugu wanane, mwanamme ni mmoja, mama yetu mmoja sote, lakini mama kafa kaacha nyumba, lakini dada yetu mkubwa na mwenza kakataa, wa mwanzo kakataa kurithi katika urithi huo wa nyumba. Sasa inajuzu kukataa kwake? Ndugu yangu katika iman, masala ya haki Uislamu umeangalia kwa jicho la umakini sana. Haki ya mtu ni katika vitu ambavyo vinatakiwa kulindwa sana. Mzazi anapofariki, mali aliyoiacha moja kwa moja inakuwa tayari imeshaingia katika umiliki wa warithi wake, wakiwemo wanawe, kama ni mume mke wake na watoto wake. Naam, tumsikilize kwanza mtazamaji kabla tujaendelea mbele. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako shehe?
Alhamdulillah, dada Jamila, karibu.
Asante sana. Vipi habari zako?
Alhamdulillah.
Nauliza shehe,
Naam.
kama mwanamme hamtimizii mwanamke na mwanamke yule ana kazi, anataka kufanya kazi, je, mwanamke ana haki ya kufanya kazi?
Samahani, rudia dada.
Nasema hivi, yani mwanamme kama hamtimizii mke wake na yule mwanamke ana kazi na mwanamme anamkataza kufanya kazi, je, ana haki ya kukaa au anaweza akafanya kazi ikiwa mwanamme hamtimizii?
Naam. Ndio. Yaani mume hamtimizii mke wake na anamkataza kufanya kazi. Naam.
La, ni hivi, mwanamme hamtimizii mke wake
Naam.
na yule mwanamke anataka kufanya kazi,
Ndio.
halafu mwanamme anamkataza, je, anaweza akakaa au akafanya kazi iwapo mwanamme hamtimizii na yeye anataka afanye kazi ili atimize haja zake?
Nimekuelewa. Una swali jingine?
Hamna, shukran.
Okay, shukrani jazila. Naam. Mtu anapofariki mali yake tayari inakuwa ni inaingia katika umiliki wa wale warithi wake, kila mmoja kwa haki yake kama ilivyoelezwa katika Uislamu na si kama wanavyotaka watu. Kwa sababu sasa hivi katika masala ambayo yameingiliwa na watu ni masala ya mirathi, na kwa bahati mbaya mpaka Waislamu wamechotwa na mambo haya kiasi ambacho sasa hivi katika baadhi ya majumba mtu mzazi akishafariki watoto wanasimama kidete kwamba mali igawanywe sawa kwa sawa bila kujali nini wala nini, yani sheria ya Mwenyezi Mungu inawekwa pembeni. Na yote hii ni kwa sababu ya vita vile ambavyo Waislamu wanapigwa, na Waislamu nao tumekuwa wadhaifu katika hilo kiasi ambacho na sisi tumeingia katika hivyo vita. Lakini kwamba Uislamu unasema mali irithiwe kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amegawa mirathi katika Qur'ani na mtume wake akaja kufafanua katika Sunna. Hakuna mtu anayeweza kuingilia namna ya kugawa mirathi, nani wa kupewa, nani hapewi, anapewa kiasi gani kwa yule anayepewa, hakuna wa kuingilia, ni mambo tayari yameshapangwa. Sasa ikitokea kwamba tayari mzazi amefariki, mmoja katika warithi wakasema mimi sina haja, nyinyi endeleeni tu, mimi nimesamehe. Kama mtu atasamehe kitu alichokisamehe ambacho tayari imethibiti kwamba ni haki yake, kusamehe Muislamu haki yake ni jambo ambalo anaruhusiwa. Hii hawezi kuambiwa kwa nini unakataa, lazima uchukue. Akisamehe kwa hiari yake baada ya kuthibiti kwamba hii ni haki yake ipo, alafu mwenyewe akaisamehe akawapa ndugu zake, nyinyi gawaneni haki yangu, basi kwanza mirathi itabidi gawanywe kama ilivyo, halafu lile fungu la yule bwana watu watagawana, kwa sababu fungu la yule bwana halimo katika mirathi. Ile ni zawadi ameitoa yule bwana kwa ndugu zake.
Kwa hiyo lile litagawanywa kwa usawasawa katika wale ndugu, au litagawanywa kama mwenyewe alivyoagiza yule aliyesamehe ile haki yake. Kwa hiyo katika mirathi itakavyogawanywa, itagawanywa kama vile na yeye yumo katika ile mirathi. Halafu lile fungu lake ndio watu halafu watagawana, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa amesamehe, na kwa sababu haligawanywi kama mirathi, litagaiwa watu kwa sawasawa au kwa maagizo yake. Kwa hiyo kusamehe mtu anaruhusiwa, lakini sio mtu kujengewa mazingira ya kusamehe, kwa sababu kuna watu wengine mtu anajengewa mazingira kwamba wewe baba hukumsaidia sana, wewe ulikuwa mbali, sisi ndio tulipata shida na mambo kama haya. Watu wanaandaliwa mazingira haya, kwa kusema kweli hii inakuwa ni dhulma isiyokuwa na mjadala. Abu Uthmani anasema, anazungumzia kuhusu dada zetu wanaochoma nywele au wanaopaka dawa kwa ajili ya nywele kuzigeuza ziwe tofauti na umbile lake. Kwa kusema kweli, mlango wa mapambo kwa wanawake ni mlango mpana sana, na kuudhibiti ni jambo moja gumu sana. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu baada ya kuyaangalia mafundisho ya Uislamu wametuwekea vitu misingi ya kuweza kudhibiti, kwa sababu mwanamke anaruhusiwa kujipamba kwa ajili ya mumewe, na mapambo Uislamu haukuleta 1 2 3 haya ndio mapambo ya wanawake, bali wanawake wanaruhusiwa kujipamba kwa mapambo yoyote ambayo yatatokea katika zama zozote, yakiwa yatakuwa yamedhibitika na hivi vidhibiti ambavyo vimetajwa na wanachuoni. Kidhibiti cha kwanza, mapambo ya mwanamke yawe si mapambo ambayo si alama ya watu wasiokuwa Waislamu, kwamba kuna kitu fulani ni alama ya watu wasiokuwa Waislamu. Yaani ikionekana hiyo tu inajulikana kwamba mtu huyu si Muislamu. Kitu hiki Muislamu hatakiwi kukifanya hata kama anahisi kwamba akifanya atapendeza, kwa sababu ni alama. Naomba neno alama lipigiwe mstari chini. Maana yake sio kwamba kwa sababu hili ni pambo hili wanajipamba wasiokuwa Waislamu, Muislamu haruhusiwi. Kitu hiki ni alama, yani kitu kikionekana unajua kwamba mtu huyu ni dini fulani, sio Muislamu. Hiki ndicho ambacho haruhusiwi. Lakini kama ni mapambo tu ya wanawake wanajipamba, wanawake kwa ujumla wao, wanawake wa Kiislamu na wasio kwa Waislamu, na wala si alama ya wanawake ambao sio Waislamu, anaruhusiwa mwanamke kujipamba na kitu hicho. Tumsikilize kwanza mtazamaji. Salamu alaikum. Naam, simu imekatika. Hicho ni kidhibiti cha kwanza. Kidhibiti cha pili ni kwamba kipambo kile ambacho au kitu kile ambacho atajipambia mwanamke au ile aina ya mapambo atakayojipamba nayo mwanamke yasiwe yanabadilisha umbile la Mwenyezi Mungu aliloumbiwa huyo mwanamke. Mtu anaweza akajiuliza kwamba mwanamke yote akijipamba anatokea tofauti na vile alivyo. Kuna mabadiliko ambayo ni ya muda mfupi, kama wanawachuoni wanavyosema. Kuna mabadiliko ya muda mfupi ambayo ukiangalia si mabadiliko, bali tu ni aina fulani ya kupendeza mwanamke. Kapendeza mpaka unamuona kabisa, yani kama vile yuko tofauti na siku zote. Lakini baada ya muda yale mapambo yakishaisha, basi anarudi katika hali yake ya kawaida. Hii haina tatizo. Lakini ile kabisa imembadilisha umbile lake. Mwanamke alikuwa mweusi kabisa, sasa ni mweupe kabisa. Na wala weupe huu si kwamba ni weupe wale mapambo, kwa sababu mwanamke anaweza akajipara mweusi, lakini ukaona weusi umekuwa kama mweupe mweupe, lakini baada tu mapambo yakishatoka, jasho likishatoka, akijifuta amerudi vile vile. Kuna wale ambao kabisa wenyewe wana vidonge, wana meza, kisha meza mweupe kabisa. Sasa wakati mwingine ndio inakuwa inatokea matatizo, mweupe kwenye uso, kwenye miguu ukimwangalia mweusi na vitu kama hivyo. Hili jambo kusema kweli litakuwa halifai. Na mabadiliko haya ya kimaumbile ni sehemu yote ile ya mwili wa mwanadamu, iwe nywele, iwe rangi yake, iwe na sehemu nyingine. Kuna watu wanaenda kufanya kabisa operation, kuna operation za uzuri sasa hivi. Mtu anafanywa operation ili abadilishwe pua yake, sio imekaaje, iwekwe vizuri, ichongeke, sio ifanyeje. Haya kusema kweli itakuwa hayafai, ni kubadilisha, ni kuchezea umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kuna jambo kabla sijaendelea mbele, Waislamu wanatakiwa wafahamu na wanadamu wote kwa ujumla wao, maumbile ambayo wanadamu wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtupokee swali la mwisho. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam.
Umu Hassan kutoka Kenya.
Ndio.
Alaikum salam. Umu Hassan kutoka Kenya.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV.
Alikuwa nauliza kuhusu hii hakika hii nyama
Naam. Nakufahamu.
na nyama ya hakika.
Ndio.
Naweza kuigawanya bila kuivunja vunja ama lazima nivunje vunje ile mifupa? Ama nikivunja mifupa itakuwa haifai ile nyama? Na nitaigawanya vipi bila kuvunja mifupa? Na ambayo haifai kuvunja mifupa. Hilo ndio swali langu.
Nimekuelewa.
Swali la pili, nikiwa mimi mama nimezaa mtoto wa kike na sikuzaa mtoto mwingine, ni huyo mmoja, nikafariki, yule mtoto wangu aweza kurithi mali yangu yote ama ndugu zangu ndio watachukua ile mali ambayo mtoto wa kike amalizi urithi? Sawa.
Naam, nimekuelewa. Una swali jingine?
Hizo tu, asante.
Okay, shukran. Maumbile haya ambayo wanadamu wameumbwa nayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani, haya ni vitu vinavyoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hivi havina mchango wowote ule wa kuonyesha ubora au uduni wa mwanadamu ambaye ameumbwa katika umbile hilo. Kwa sababu tuchukulie dada zetu ambao wanataka kuwa weupe, hivi ni nani alisema kwamba weupe ndio bora kuliko weusi au weusi ni bora kuliko weupe? Sababu weusi hii ni rangi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu bila wao kupeleka maombi, bila watu kujaza fomu. Na weupe vivi rangi Allah amewapa waja wake. Zote zinaonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo mzuri wa kuumba. Anaweza huyu akamfanya mweupe, huyu akamfanya mweusi. Vyote hivi vinaonyesha uwezo wa Allah na ujuzi wake. Lakini mtu mweupe weupe wake hauonyeshi chochote kwake yeye, wala mtu mweusi weusi wake hauonyeshi kitu chochote kwake yeye, zaidi kwamba inaonyesha ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka ni kigezo cha watu kuzidiana ni swala la uchamungu. Uchamungu ndio utakaomfanya mtu huyu kuwa ni bora kuliko huyu, huyu ni bora kuliko huyu. Sasa ndugu yangu Muislamu, acha kujihangaisha, kubaliana na kile kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na ili ujue kwamba watu tu wana tabia ya kutotosheka na hali walizopewa na Allah, hata hao weupe nao pia wanatafuta vitu vya kujifanya wawe weupe zaidi. Sasa sijui watu wanataka kufika wapi. Unamkuta mtu mweupe lakini kajipaka madude, amekuwa sasa hata sijui amekuwa rangi gani. Hebu watu watosheke, tutosheke na maumbile aliyotupa. Kila mmoja ajisikie raha, ajifakhiri kwamba yeye vile alivyoumbwa na Allah ni vizuri. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba watu wasidharauliane. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, kwa sababu hao wanaodharauliwa wanaweza wakawa bora kuliko wanaodharau. Na wanawake pia wasiwadharau wanawake wenzao, kwa sababu hao wanaodharauliwa wanaweza wakawa bora kwa Allah kuliko hao wanaodharau. Masala ni wewe, nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu. Hachana na masala mengine haya yakifanya kile ambacho umeruhusiwa tu. Wewe jipambe kwa Mungu. Maadamu mumeo amekuoa wewe ni mweusi, maana yake amependa weusi wako. Jitengeneze katika hali yako ile ile ya weusi. Achana na habari hii nyingine ya kutafuta weupe. Utakuwa mweupe afu mumeo atakuja kukuacha kwa sababu amekuoa kwamba wewe ni mweupe, ni mweusi. Sasa watafuta weupe. Sasa hukumu yake ndugu yangu, hilo ni katika mambo yanayodhibiti hukumu ya hili jambo. Kusiwe na kubadilisha umbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, vitu vinavyotumika katika kujipamba visiwe vina madhara kwa wanaojipamba. Serikali zimekuwa zinapiga kelele kila siku kuzuia vipodozi, mara hiki hakifai, mara hiki kinapigwa marufuku, yote kulindwa afya za watu. Na Uislamu unasema chochote ambacho kina madhara Muislamu asikitumie. Mambo matatu haya yakipatikana, basi inshallah mapambo atakayotumia mwanamke yatakuwa ni mapambo mazuri na yatakuwa yatakubalika insha Allah. Nafikiri ndugu yangu Abu Uthman, leo tumekujibu swali lako ambalo tulisahau katika vipindi vilivyopita. Kama itakuwa haujatosheka, unaweza ukarudi tena katika kipindi kingine tukaweza kuzungumza vizuri zaidi.
Naam, huyu mtu ambaye dada Zayana huyu anasema mtu amezaliwa mtoto, mke wake amemzalia mtoto tena ndani ya ndoa yao vizuri kabisa, lakini yeye akamkataa mtoto, na alipozaliwa tu mtoto akatoa na talaka yule bwana. Hili jibu hili linafanana na swali la jibu yanafanana na jibu la swali ambalo tulijibu katika vipindi vilivyopita. Kwamba jamani, mtu kukataa mtoto katika Uislamu si swala rahisi rahisi, si swala la kiholela kiasi hicho. Na hili jambo linaingia katika kuchafua heshima ya mwenzako, kwa sababu wewe unapomkataa mtoto maana yake mkeo ni mzinifu. Ndio maana unamkataa mtoto kwamba mkeo kazini. Hili ni jambo zito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ameweka sheria kali sana katika swala hili. Mtu akimsingizia mwanamke uzinifu, adhabu yake ni kupigwa viboko 80. Yaani wewe tu kuonyesha, yani kusema tu mtu mtoto mimi nina mashaka naye au mtoto si wangu, wewe tayari kama polisi atakuwa yuko karibu hapo anakukamata, unapelekwa mahakamani, unahukumiwa viboko 80. Vinginevyo uje na ushahidi wa mashahidi walioshuhudia zinaa hiyo, au kama wewe ni mume wa huyo mke basi ulete viapo vinne kama vilivyoelezwa. Sasa swala hili la mtu kukataa mtoto si swala jepesi katika Uislamu. Na maadamu huyu mtu alimkataa huyu mtoto kiholela, kisheria huyu mtoto ni wa kwake. Swala la ndoa yeye atafuatwa, ndiye atakayekuwa walii wake, na akikataa kadhi atachukua nafasi, kwa sababu hatoachwa huyu mtoto wa kike asiolewe kwa sababu babake kamkataa. Lakini mirathi hakuna hiari. Akifariki huyu bibi, huyu mtoto wa kike lazima atarithi, maadamu hakumkataa kisheria. Huyu binti ana haki zote kwa huyu bwana. Ndoa akikataa, kwa sababu kwenye ndoa ana hiari ya kukataa kumuozesha, lakini akikataa kadhi atachukua nafasi ya kumuozesha, lakini bado atakuwa huyu mtoto ni wa kwake kisheria. Vinginevyo afuate zile njia za kisheria za kuja kumkataa huyu mtoto ambazo tulizigusia katika kipindi kilichopita. Ama swala la eda kumalizika, kwamba itamalizwa wapi, ni pale alipofariki yule bwana au ni wapi? Kwa ufupi hili swali mimi nilivyolielewa ni masala ambayo kuna masala mengi kwenye eda yameingia ambayo hayapo katika sheria. Siku ya kumaliza eda kuna mtu anatolewa nje, wakati mwingine kuna sherehe, kuna kufanyaje, na ndio hiyo wengine labda anapelekwa kule mumeo alipokufa ndiko anakokwenda kumalizia eda, au sio anapelekwa kule alikozikwa, yani mambo mengi. Lakini jamani, eda katika Uislamu ni nyakati tu, vipindi vimepangwa, wa mwanamke atakaa katika vipindi hivi kwa sheria fulani fulani. Vikishamalizika vipindi, eda imekwisha na mwanamke ametoka katika eda. Hakuna mambo mengine. Hakuna wa kumwekea eda pale mumeo anapofariki, wala hakuna wa kumuondoshea eda pale muda unapoisha. Hakuna hiyo habari. Eda inaisha automatically pale muda unapoisha. Yuko nyumbani kwao, yuko nyumbani kwake, au yuko popote pale anapoishi baada ya kufariki mumewe, muda ukiisha na eda imekwisha, na wala hakuna kitu kingine chochote kile cha kufanya. Masala ya mke kumwombea mumewe dua ni masala ambayo yanaruhusiwa wakati wowote, yuko kwenye eda au akiwa nje ya eda, popote pale, na wala hayana utaratibu maalumu kama huu unaofanywa sasa hivi. Waitwe watu, papikwe pilau, watu wafanyeje, watu eti anazuru, sio wanaita kuzuru sijui. Na hapo mke amwombea mumewe dua. Mke unatakiwa muombee mumeo dua ukiwa hata ndani ya eda, popote pale ulipo. Mmeishi vizuri, mmezaa watoto, muombee mumeo dua kila siku. Hakuna habari ya sherehe. Eda ina sheria zake, na inshallah kama nilivyoahidi katika kipindi kilichopita, hili somo linaandaliwa na inshallah litaonekana katika vipindi vyetu, somo la eda zote na sheria zake katika Uislamu. Ama swala la biashara, kwamba wamefanya biashara pamoja, huyu mmoja akadai kwamba ametapeliwa. Biashara ya ushirika jamani ina sheria zake, na tumezigusa katika baadhi ya vipindi vyetu na hata katika baadhi ya vipindi vya Africa TV kwa ujumla. Somo hili la biashara lipo, na biashara hii ya ushirika ni moja katika vitu ambavyo vimejadiliwa. Kuna sheria zinazodhibiti ushirika katika biashara ambazo hizi sheria lazima zijulikane. Moja wapo ni watu kugawana faida na hasara itakayotokea katika biashara. Kwa hiyo kama mwenzako katapeliwa, maana yake hiyo ni hasara imeingia katika biashara yenu, inabidi mgawane hiyo hasara kwa mujibu wa ule ushirika wenu ulivyo. Inshallah masala haya tutayazungumza kwa urefu katika vipindi vijavyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie haya ambayo tumeyazungumza yawe katika mizani za amali zetu njema. Atusamee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vile tulivyovikosea, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie wasimamizi wa Africa TV awape afya njema, awawezeshe kuweza kuisimamia Africa TV, na Waislamu wote waweze kusimamia vyombo vyote vya Kiislamu ili Uislamu uweze kupiga hatua na kuendelea na kufikia malengo yale ambayo yanatarajiwa kufikiwa na Uislamu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape wafanyakazi wa Africa TV kila la kheri, waweze kusimamia majukumu yao, waweze kutekeleza majukumu yao katika Africa TV ili Africa TV iweze kwenda mbele. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.